If something was to go wrong and that was the way I left this planet.
MDMA na uyoga maalum Stuart Dawes alitumia kama sehemu ya sherehe ya kisaikolojia huko mjini Cape Town. Dawa zote mbili ni haramu nchini Afrika Kusini. Megan Hardy, ambaye anajiita mpatanishi wa kiroho, anatoa sherehe hizi kama tiba ya matatizo ya afya ya akili.
We are very aware that we're working in illegal circumstances, but we believe that it is righteous civil disobedience.
Stuart amewahi kutumia dawa za hospitali za kutibu wasiwasi na msongo wa mawazo. Sasa anamlipa Megan kwa msaada huo. BBC Africa Eye imeshuhudia sherehe hii ya kisaikolojia.
It was like literally physically fighting in that journey. You have to face the parts of yourself you like and the parts of yourself you don't like.
Utafiti zaidi wa kisayansi unaonyesha matokeo chanya ya dawa za kisaikolojia zinapotumika katika mazingira ya kitabibu, lakini wataalamu wa tiba wameonya kuhusu hatari za kiafya zinazoweza kutokea pale unapotumia katika mazingira yasiyo rasmi.
I've seen new patients who have been dissociated for prolonged periods after using a psilocybin trip.
Dr. Stanley anasema ameona ongezeko la watu wanaojiita waponyaji wakitoa dawa hizi kwa wagonjwa wao.
And it certainly has been exploding in Cape Town particularly.
Dawa za kisaikolojia bado ni haramu katika nchi nyingi. Licha ya hilo, Stuart anaamini zinastahili hatari hiyo.
For me, life is life. There's always a risk.
Hiki ni kionjo tu. Tembelea ukurasa wetu wa YouTube kwa makala kamili ya upekuzi wa BBC Africa Eye, tiba haramu ya magonjwa ya kiakili.